Kwanza. Eh? Hey, na wewe unatukemea wewe. Wewe kabisa, hebu niangalie. Kapepo nakwambia hivyo. Hebu niangalie. Umesahau jana kwamba tulikupeleka kwenye yale mashimo ya takataka, mnaenda Nyakafulu pale ulikuwa na yule fulani. Utasemaje? Na wewe bibi unanikemea mimi? Jana tulikuwa wote kwenye ungo. Unasikiaje? Haleluya. Mwingine anaambiwa sasa, kama unatukemea na vitu vyetu kwenye mkono, hiyo ilizi, hebu waonyesha hao watu hiyo ilizi. Utajisikiaje hapo? Yaani mapepo haya, ngoja nije kwanza. Unakimbia, kumbe tayari watu wameshakuumbua. Hayakoseagi hale. Yale akikuona wewe ni ndugu yako, lazima atakutambulisha tu. Mwambie jirani yako, jihakikishe uwe kwenye msimamo wa imani. Mwambie tena jihakikishe. Mwambie tena jihakikishe. Hako katabia uliko nako, sikiliza, hata mbinguni, maana hata Yesu akija leo na mwenyewe unatambua kwamba huwezi kwenda kwa sababu ya katabia hako uliko nako. Umemtafutia na mtoto wako hawala, na kwenye simu yako kuna mahawala ya mtoto wako, na akipiga unampa na simu kwamba sikiliza, na akitumiwa kitu unapokea, unakula vitu vya ambavyo ni najisi, hivyo vitu na vyenyewe vinaimba kwamba wewe ni wa shetani. Hata kwenye simu moja mnachangia kaka na dada kwa ajili ya mahawala. Dada anamkoadia kaka, kaka anamkoadia dada, alafu mnasema tunapendana. Ndio, mnapendana kwa upendo kwenda jehanamu, lakini sio upendo kwenda mbinguni. Leo mchana leo ninakuonya, achana na mambo hayo ili umuone Yesu. Yesu anataka achilie baraka juu yako, lakini kuna vitu ambavyo ni maboliti yanazuia. Haleluya, haleluya, haleluya kanisa. Hebu mtazame jirani yako, macho yako mkazie macho. Kama una uwezo kweli umetoa boliti, mkazie macho, mkazie macho jirani yako, usibila kupitisha pembeni mpaka dakika 2 hivi. Uone kama unaweza. Angalia wengine wameshaanza kupeleka pembeni macho, hutaki kupeleka pembeni. Angalia macho alafu angalia kumeandikwa nini ndani yake. Angalia kwenye macho haya kuna vitu vinaandikwa hapo. Haleluya. Kuna vitu vinaandikwa hapo. Ukijihakikisha utakuwa mtu wa tofauti sana. Basi mpigie Yesu makofi mazuri. Haleluya. Haleluya. Watu wakijihakikisha katika imani hawatakuwa na hasira mbovu, hawatakuwa na hila mbaya, hawatakuwa na maneno maovu, hawatakuwa na huzuni, hawatakuwa na hofu. Akiambiwa jambo anasimama kwenye imani, anasikiliza Mungu anasemaje. Mungu akimpa majibu, hata kama halijatokea saa ile, anasema lipo, maana Bwana ameshaniambia. Na Mungu akisema huwaga jipingi, akisema lazima litimie. Lakini moja lazima ujihakikishe. Hilo ndio jambo la kwanza. Jihakikishe imani yako kwamba ni imani ya Yesu kweli, na kama kweli ni imani ya Yesu, usipige hatua kwenda nje, simama hapo hapo. Bwana analeta baraka zake. Haleluya. Mungu wa mbinguni awabariki. Simama kwa miguu yako miwili. Bwana Yesu asifiwe. Napenda nikuombee saa hii, lakini maombezi ya matatizo mpaka jioni. Sijasikia moyoni nikuombea, kwa kuna operation kubwa, lakini sasa italeta mistake, so nifanye kwamba ile jioni ni muda mzuri kabisa huu, ni muda mzuri kabisa. Hata saa 6 naona haijafika sawa sawa, kwa ninaamini kabisa kwamba tunamaliza vikao hapo, unaenda kujiandaa kule. Watoto, hata kama mlikuwa mna sehemu ya kwenda, rudini jioni na jambo la kusema na nyinyi. Baba Mungu, ninakushukuru kwa sababu ya neema yako juu ya watoto wako hawa. Asante kwa ajili ya neno la kujihakikisha katika imani. Naomba Mungu kasimame nasi Jehova. Nasimama kinyume na ila za shetani zina mamlaka. Roho wako Mtakatifu akae pamoja nao, awaongoze kwenye vikundi vikao na vina kukaa, na wanakoenda nyumbani warejee salama hapa saa 9 kamili. Mungu, tunaanza ibada yetu. Roho wako Mtakatifu akae mwaminifu na kutuwezesha kwa jina la Yesu. Wote tuseme amen.